2020. Makambi mtaa wa Pasiansi 2020. Hakika tujiandae kwa sababu Yesu anakuja. Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Matendo ya Kanisa katika channel ya Star Religion. Tunaendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu vya hapa Pasiansi, ikiwa bado ni makambi yanayopatikana mtaa wa Pasiansi jijini Mwanza. Huduma yetu kwa siku ya leo imekaa kama ifuatavyo. Tutabarikiwa wimbo mmoja na kwaya ya Kamnyonge kutoka Musoma, wanaokuja na wimbo unaosema Ninawaza juu ya mji mtakatifu. Na baada ya hapo atasimama Pastor Chingolo Magoti, atakuja na somo linalosema Utisho wa Bwana sehemu ya pili. Utisho wa Bwana sehemu ya pili. Majina yangu naitwa Elizabeth Nabos Manyonyi. Endelea kubarikiwa.
Ninawaza juu ya mji mtakatifu juu, wateule wataingia, wakimsifu Bwana Mungu huko juu angani. Wateule wataingia, wateule wataingia, watakaswa na kuwa safi kama theluji. Ni furaha, vigelegele jijini. Wateule wataingia, wateule wataingia, watakaswa na kuwa safi kama theluji. Ni furaha, vigelegele jijini. Wateule wataingia. Wateule wataimba wimbo wa ukombozi. Wateule wataingia, je, mwenzangu wewe nami tutakuwepo pale. Wateule wataingia, wateule wataingia, watakaswa na kuwa safi kama theluji. Ni furaha, vigelegele jijini. Wateule wataingia, wateule wataingia, watakaswa na kuwa safi kama theluji. Ni furaha, vigelegele jijini. Wateule.
Iandaliwe, wateule wataingia, wataingia. Ni karamu ya ajabu, ndugu tujibidishe. Wateule wataingia, wataingia. Wateule wataingia, wataingia. Watakaswa na kuwa safi kama theluji. Ni furaha, vigelegele jijini. Wateule wataingia, wataingia. Wateule wataingia, wataingia. Watakaswa na kuwa safi kama theluji. Ni furaha, vigelegele jijini. Wateule wataingia, wataingia.
Habarini za jioni. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Ndivyo kambi tunavyokwenda kuahirisha kambi la mwaka 2020. Tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, na waanze kwa mimi Yesu. Tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, na waanze kwa mimi. Kuna baadhi ya watu wametuchafulia hali ya hewa, wageni huenda waliokuja jioni ya leo. Wewe mgeni, tunarudia kwa ajili yako. Tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, na waanze kwa mimi Yesu. Tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, na waanze kwa mimi. Wale wageni waliokuja jioni ya leo mbarikiwe sana. Mmeweka sasa mazingira yetu kuwa mazuri. Kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa 6. Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 6. Umeshafika wale walioenda kwenye aliyomo? Biblia inasema kwa kuwa Bwana aliwasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na farasi, hawa Washami wakakimbia wakasema ya kwamba mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri kuja kupigana nasi. Hebu tuombe kidogo. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya fursa ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kutuonekania katika maisha yetu. Tunapokwenda kunena neno lako la uzima, Bwana, asionekane mwanadamu yoyote akinena, bali Bwana onekane ukinena. Bwana, tupe nguvu ya kunena. Roho wako Bwana akatujalie, Na kama unaona ya kwamba miongoni mwetu kuna kizuizi chochote ambacho kinaweza kikafanya huduma hii isikubariki katika madhabahu yako Bwana, tunapomoka katika madhabahu yako Bwana, ukatusamee Bwana, ukaondoe unyonge wetu, ili huduma hii ikafae kwa ajili ya wokovu wa mtu fulani, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Utisho wa Bwana, utisho wa Bwana, utisho wa Bwana unaweza kuwa katika maisha yako. Utisho wa Bwana unaweza kuwa kwa maisha yangu endapo utakapofanya maamuzi ya dhati, endapo utakapofanya maamuzi makini ya kutoka katika mahali ulipokaa kwa muda mrefu, mahali ambapo umeona ya kwamba hapana msaada mwingine, mahali ambapo umeona ya kwamba hakuna suluhisho lolote. Inawezekana hata na kwako utisho wa Bwana ukakujia. Palipo na utisho wa Bwana hakuna chochote ambacho kitazuia. Palipo na utisho wa Bwana shetani hutetemeka. Palipo na utisho wa Bwana shetani hukimbia. Palipo na utisho wa Bwana giza hutoweka. Palipo na utisho wa Bwana hakuna dhambi yoyote. Utisho wa Bwana. Haikuwa jambo rahisi kwa wakoma wanne kutoka langoni Samaria, wanaposemezana wao kwa wao kutoka langoni pa Samaria, wanahitaji msaada zaidi ya kile walichokuwa wakifikiria. Hawakuwa na njia nyingine zaidi ya kutoka mjini. Waliangalia mazingira yaliyokuwepo, yalikuwa ni magumu, mazingira hatarishi. Watu wanakufa na njaa Samaria, watu wanataabika pale Samaria. Wakasemezana. Unajua, ninahitaji nikwambie jioni ya leo, kuna watu ambao tunasemezana mambo ya ajabu. Unaweza ukawakuta watu wanasemezana ajenda yao kumngoa mtu fulani kwenye madaraka, ajenda yao wanasemezana kumsema mtu fulani, ajenda yao wanasemezana kumpiga majungu mtu fulani, ajenda yako unasemezana kumtendea mabaya mke wako na mme wako. Hayana maana. Ajenda ya pekee katika maisha yako, lazima ujue ya kwamba unapaswa kutoka mahali ambapo umekaa, kwa kuwa huenda kwa kukaa hapo patakuletea matatizo. Wakasemezana langoni pa Samaria. Akili makini. Ujue, ngoja nikwambie ya kwamba watu wanaweza wakakudharau, ukaonekana hujasoma, sawa, ukaonekana huna elimu, sawa, ukaonekana masikini, sawa, ukaonekana kama mkoma, sawa, ukaonekana kama mzambi, sawa, lakini ukawa na akili kuliko waliosoma, ukawa na akili kuliko wao wengine wanavyodhani. Hao wakoma wanne, hakuna mtu ambaye alikuwa anatambua wana akili dhidi ya mfalme, wana akili dhidi ya akida, wana akili dhidi ya watu wa Samaria. Watu wakikunyanyapaa, acha wakunyanyapae. Bwana ataweka akili makini katika maisha yako, na akili makini Bwana akiziweka hautabaki kama ulivyo. Akili makini Bwana akiziweka zitabadilisha familia yako. Akili makini akiziweka zitabadilisha biashara yako. Akili makini akiziweka zitabadilisha kazi yako. Akili makini akiziweka zitabadilisha elimu yako. Acha wakunyanyapae, wewe shuka kwa Bwana. Wakoma wanne hawakulalamika. Bwana akatumia wakoma wanne waliodharauliwa. Unajua kuna mambo mengine ni mafundisho Unapaswa kujifunza. Usidharau kila mtu. Wewe kama umesoma, shukuru Mungu. Usidharau wasiosoma. Wewe kama Mungu amekubariki, una mali, shukuru Mungu. Usidharau masikini. Kwani Mungu si anaweza na wewe akakunyang'anya alivyokukabidhi? Kwani ni wangapi tumewaona Bwana walikuwa juu, Mungu akawatungua kutoka juu kwenda chini, kwa sababu walikuwa na dharau, walikuwa na viburi, kwa sababu walikuwa wanajivuna. Alafu wale ambao walikuwa na dharau, Mungu amewatoa chini kwenda wapi? Kwenda juu. Wakoma wanne walipotoka langoni pa Samaria, Mungu akaleta utisho kwao, utisho kwa wakoma wanne, utisho kwa watu waliodharauliwa, wala kuweka kwa mfalme wa Shamu, wala kuweka kwa mfalme wa Israeli, wala kuweka kwa akida wa mfalme wa Shamu. Mungu anapokusudia anatenda. Akili za Bwana sio za kwako, akili za Bwana sio za kwangu. Hauwezi kumfundisha Bwana cha kufanya. Bwana anajua. Bwana anawatumia masikini katika kazi yake. Bwana anawatumia watu wasio na elimu katika kazi yake, na wanatenda mambo makubwa kuliko kawaida. Walipoondoka, mamlaka ya Mungu, utukufu wa Mungu, utisho wa Bwana, kishindo cha Bwana kikaonekana kwao. Washamu wakakimbia saa ya kujiponya nafsi, walishindwa kuvumilia kishindo cha Bwana. Kama kingelikuwa ni kishindo cha wakoma, wala wasingestuka, kwani kishindo cha wakoma kinaweza kikawatisha Washami Bwana. Japo hawakujua ya kwamba ni wakoma wanne, ni kwa sababu Mungu wa mbinguni alitetemesha kambi za Washami kwa kishindo ambacho hakijawahi kutokea. Kama ni silaha Washami walikuwa nazo tele, kama ni majeshi walikuwa nayo tele. Inakuwaje Bwana kwa namna ya pekee anatumia nguvu ya pekee kwa ajili ya kuokoa taifa lake? Tena Bwana amekusudia kutenda mema pale Samaria. Bwana amekusudia kutenda mema pale kwa watu wake wanaomcha Bwana. Haiwezekani wateseke, haiwezekani wahangaike, haiwezekani wapate shida. Lazima nilete utisho wangu. Walipokuwa wanakimbia, wanatupa fedha, wanatupa dhahabu. Unajua kuna watu katika ulimwengu wa leo tunajidanganya. Yaani fedha zinafanya hata usifanye kazi ya Bwana. Dhahabu zinafanya hata usifanye kazi ya Bwana. Eti majumba ya kifahari yanafanya hata usifanye kazi ya Bwana. Saa inakuja, ninahitaji nikwambie ya kwamba vyote ulivyo navyo havitakuwa na maana. Watu walivitupa sehemu fulani, sitawaambia ni wapi. Kuna mshiriki wangu mmoja ambaye nilikuwa nikimchunga, amefariki mwezi mmoja uliopita. Kama ni fedha alikuwa nazo za kutosha, sanduku tu walilomzika ni mamilioni ya fedha. Alikuwa na fedha za kumwaga, lakini bahati nzuri mtu wa Mungu alikuwa ni mcha Mungu, yani fedha zake alikuwa anazitumia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kama ni kujenga makanisa alijenga, kama ni efoti aliendesha, tena mnyenyekevu. Ujue siku zote ukiviona vijitu ambavyo vina viburi na dharau, ni tuela tudogo tudogo tu twadagaa. Siku zote watu waliobarikiwa ni wanyenyekevu. Siku zote watu ambao wamebarikiwa ni watu wenye hekima. Hawana mambo mengi ya masifa sifa, hawana mambo mengi ambayo yanaweza yakawafanya wasifanye kazi ya Bwana. Sio viela vidogo tu Unatishatisha watu hapa. Una viela vidogo tu, unachanganya changanya watu hapa. Mahali fulani kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi UN na nilikuwa nikimchunga. Sasa mtumishi wa Mungu huyu alikuwa na changamoto moja. Watumishi wa Mungu wote waliopita walikuwa wanaogopa kumsaidia. Na mimi nikaenda kumsaidia, akawa ni mkali kweli kweli. Kama ni matusi, alinitukana yote ya duniani aliyoyaweza. Kwa sababu ya nini? Shekeli. Lakini nikamwambia rafiki, maombi huwa yana mambo mawili. Na hili nahitaji nikutahadharishe hata wewe unayenisikia. Usikubali kuombewa ombewa. Maombi yanachanya na asi. Si kila ombi Mungu anajibu chanya. Kuna maombi mengine Mungu anajibu hasi kabisa. Kaambia mtumishi wa Mungu, usipende kila ombi uombewe. Tunahitaji tukusaidie kiroho katika safari ya kwenda mbinguni. Hizi fedha ulizonazo ni za dunia na zitapita. Mchungaji wewe omba Bwana, usinibabaishe. Kwa nimeenda na wazee wa kanisa tukaomba. Tulipopiga magoti kuomba, nikasema mtumishi wa Mungu, bado Roho wa Mungu ananigusa. Kabla sijaomba, una jambo jingine la kusema? Mchungaji wewe omba. Tukaomba. Mida ya saa 3 kuelekea saa 4. Tulipomaliza kuomba tukaondoka. Kesho yake mida ya saa 4 asubuhi mke wake anatupigia simu. Alipolala kitandani usiku hakuamka tena, wala hakuumwa, hakuwa na shida yoyote. Biashara ikaishia pale. Mimi ninakushangaa wewe umekuwa limbukeni wa namna gani? Unapata eti pesa na vitu vya dunia, unadharau watu, unapata pesa unawaona watu kama miti. Hata kumwabudu Bwana katika maisha yako hayapo. Walikuwepo watu wenye fedha Bwana. Wewe una hela wewe. Na wenye fedha walizokuwa nazo walizitema tena wakazitupa. Watu wakatupa dhahabu. Leo unatafuta dhahabu wewe, huku wenzako walishajaribu kukaa nazo tena nyingi, zikawa hazina msaada. Wakafanyeje? Wakazitupa. Wewe linga tu, siku si nyingi zinakuja, utazitupa, utazitema, hazina msaada. Utisho wa Bwana unapokuja, dhahabu si lolote. Utisho wa Bwana unapokuja, fedha si chochote. Utisho wa Bwana unapokuja, punda si chochote. Utisho wa Bwana unapokuja, farasi si chochote. Utisho wa Bwana unapokuja, gari si lolote. Utisho wa Bwana unapokuja, watoto, wanawake, wanaume si lolote. Si Biblia inasema ya kwamba kila mtu alikuwa anajiponya nafsi yake? Sisoma Biblia vizuri usikie. Hivi unadhani katika utisho wa Bwana ulipokuja, hivi miongoni mwa Washami ni nani anayekumbuka kwamba mke, mume, mtoto, fedha hazina maana? Sasa unapoambiwa lete zaka na sadaka, lete vitu kwa Bwana, unakuwa na moyo mgumu, umekuwa lugumia. Malugumia leo yamejaa kanisani, yanapoambiwa ya kwamba jamani, tunafanya kazi ya Bwana, leteni kwa Bwana, ulugumia umejaa tele. Utakuwa lugumia mpaka lini? Na kuna watu wanaujua ulugumia. Hey. Kwenye familia yake lugumia, karo za watoto lugumia, kwenye ulaji lugumia, kwenye unywaji lugumia, kwenye michango ya makambi lugumia, kwenye zaka na sadaka lugumia. Utazitapika tu wewe lugumia, kwa sababu Washami walizitapika, Washami waliziacha wakakimbia.
Wapendwa, ninahitaji niwaambie jioni ya leo, unapopata fursa ya pekee, utisho wa Bwana unapojaa kwako, zitoe fedha kwa Bwana kabla hujazitupa. Zitoe fedha kwa Bwana. Wakoma wanne walipofika kambi ya kwanza, wanachonifurahisha ni hiki, na ndicho asubuhi niliwaambia, na ndipo utaona ya kwamba kile nilichowaambia kina ukweli ndani yake. Wakaziona dhahabu, wakaziona fedha, wakaona farasi, wakaona punda, lakini wakoma wanne hawakuhangaika na fedha, hawakuhangaika na dhahabu, hawakuhangaika na punda, hawakuhangaika na nini, na farasi. Walichohangaika nacho cha kwanza, chakula na maji. Sasa wewe kama unaona ya kwamba dhahabu na fedha vina maana, chakula hakina maana, je, utazila fedha? Utazila dhahabu? Je, utakula hivyo vingine ambavyo haviliki? Jamaa wakaanza na chakula kwanza, wakapiga menyu. Walipopiga menyu ya chakula wakashiba. Maji yako wapi? Maji safi. Wakanywa maji Bwana, wakashiba. Waliposhiba sasa ajenda namba 2 ndio wanaenda kwenye dhahabu, kwenye shekeli. Wewe unadhani shekeli na kitu? Leo unalinga nayo shekeli kama Mungu wako. Hamuna kitu Bwana. Watu badala ya kula na kushiba, ndipo wakaenda kutafuta shekeli, ndipo wakaenda kuchukua dhahabu. Biblia inasema wakaficha. Wakaenda kambi ya pili. Walipoenda kambi ya pili, mtindo ni ule ule. Chukua vitu, fisha, kula. Utisho wa Bwana sio wa mchezo wewe. Usicheze na utisho wa Bwana. Utisho wa Bwana ukikaa kwako hautakuwa na moyo mgumu. Utisho wa Bwana ukikaa kwako utatenda Bwana anachofanya, anachotaka katika maisha yake, katika maisha yangu. Ninamwambia Bwana, Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe. Utisho wako ufanye kazi katika huduma yangu. Utisho wako Bwana ufanye kazi kwa mke wangu. Utisho wako Bwana ufanye kazi kwa mtoto wangu. Utisho wako Bwana ufanye kazi katika makambi ya pasiansi. Utisho wa Bwana ukikaa unabadilisha mambo, unatengeneza mambo, unaamsha mambo. Utisho wa Bwana. Wapendwa, nahitaji niwaambie ya kwamba wako akina mama katika maisha yao wamepitia wakati mgumu sana. Yaani yeye katika maisha yake kila akibeba mimba zinatoka, kila akibeba mimba zinatoka, hajawahi kupata mtoto. Kila mimba akibeba watu wanatazamia kupata mtoto, lakini mimba zinaporomoka. Ninahitaji nikutie moyo jioni ya leo, usikate tamaa. Mimba ambazo zinaporomoka, wewe omba utisho wa Bwana uingie hapo. Utisho wa Bwana ukiingia, hizo mimba zote hazitaporomoka katika jina la Bwana. Utapata mtoto katika maisha yako. Wengine wana changamoto, wanapozaa watoto wanakufa au wanafia tumboni. Yaani mpaka mwingine amekata tamaa, aone maana ya kupata mimba tena. Hii imekuwaje? Watoto wakifia tumboni. Lakini nahitaji nikwambie jioni ya leo, ukiomba utisho wa Bwana uweze kuja kwa familia yako, hakuna mtoto ambaye atafia tumboni. Utisho wa Bwana utasawazisha mambo. Utisho wa Bwana utaweka mambo kuwa sawa. Washami wakiwa wamekimbia, wakoma wanne wanajinafasi. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujinafasi. Kumbuka jamaa wametandikwa na njaa kwa muda mrefu, lakini sasa hivi wanajinafasi. Mpendwa, nahitaji nikwambie, mazingira magumu unaopitia Bwana anayajua. Changamoto unazopitia Bwana anazijua.
Hata wakati mwingine inawezekana unalala na njaa, tena una ndugu zako hata wakusaidii, hakuna msaada wowote. Usikate tamaa. Wakoma wanne hawakukata tamaa pamoja na upweke wao na unyonge wao, lakini waliuona mkono wa Bwana kwa namna ya pekee. Utisho wa Bwana ukaleta mibaraka, utaleta mibaraka na kwako utakuwa na chakula tele, uchumi wako utakaa vizuri, biashara yako itakaa vizuri, kazi yako itakaa vizuri, ndoa yako itakaa vizuri, magonjwa na maradhi yataondoka, hayawezi kuvumilia utisho wa Bwana. Wakoma wanne walipokuwa wakijinafasi katika kambi za Washami, wakasemezana tena. Mimi ninawapenda hawa jamaa, ni watu wazuri sana, wanatiana moyo wao kwa wao. Ingelikuwa ni ombi lako katika maisha yako kutiana moyo wazee wa kanisa kwa wazee wa kanisa. Lakini wapo wazee wa kanisa wengine hawatiani moyo, wamegawanyika makundi kadhaa. Inawezekana hata washiriki pia wangetiana moyo ya kwamba uwe na moyo mkuu katika Bwana, uwe na moyo mkuu, songa mbele katika imani, hahitaji kukata tamaa. Wakoma wanne wanatiana moyo katika kambi la makao. Kwa nini usitiane moyo na kiongozi mwenzako? Kwa nini usitiane moyo na mkuu mwenzako? Kwa nini usitiane moyo na mfanyabiashara mwenzako? Kwa nini usitiane moyo na mke wako? Kwa nini usitiane moyo na kwaya yako? Tianeni moyo katika uweza wa Bwana. Wakatiana moyo. Alafu wanapotiana moyo wakoma wanne, ajenda nyingine inakuja, unasema ili jambo tunalolifanya si jema. Jambo tunalolifanya si namna gani? Si jema. Hivi nikuulize swali. Yale mambo unayofanya kazini kwako ni mema kweli? Yale mambo unayofanya kazini kwako ni mema? Ule uongo wa kufoji risiti ni mwema? Hata shirika lako linafilisika kwa sababu ya uongo unaofanya. Unaweka risiti original, tena unatafuta na mihuri, unagonga kama ni halali yako, na kweli unapewa fedha. Je, jambo unalofanya hilo, je, ni jema machoni pa Bwana? Mashirika mengi yamefilisika, mashirika mengi yameumia kwa sababu ya watendakazi wanaoyafanya sio mema, kwa sababu ya viongozi wanaoyafanya sio mema. Hata ndoa yako pia inawezekana kuna mambo yanafanyika yasiyo mema. Je, wewe baba, yale unamtendea mke wako, je, unayoyatenda ni mema? Je, wewe mama ambayo unamtendea mume wako, je, ni mema? Wewe kijana ambaye umekuja katika mikutano hii, maisha yako yote unayoyafanya, je, hayo ni mema? Mambo tuyafanyayo si mema. Je, baraza la kanisa, yale mambo mnayoyafanya, je, ni mema? Je, halmashauri ya kanisa, mambo mnayoyafanya, je, ni mema? Je, unavyotoa mimba, yale mambo unayoyafanya, je, ni mema machoni pa Bwana? Je, wewe mama ambaye unatoka nje ya ndoa yako, je, hayo unayoyafanya, je, ni mema machoni pa Bwana? Je, wewe baba, huo uzinzi unaofanya machoni pa Bwana, je, ni mambo mema? Sasa nikuulize kwa kwamba kama si akili zilizowekwa na Mungu ndani ya wakoma, ni nini kingine? Kama jamaa wamepewa nafasi ya kujinafasi, wanabarikiwa katika kambi za Washami, alafu wanafikiria sisi tumebarikiwa hivi, lakini kweli ni mema tunayoyafanya haya? Niliwaambia kama sio jana juzi, kuna watu wengine hapa wazazi wenu walipata tabu wakakusomesha, hata ndugu zako, hata jamaa zako. Leo umepata kazi, hata salamu hakuna.
Hata kuwatembelea hakuna. Je, hayo ambayo unayoyatenda, je, ni mema machoni pa Bwana? Wazazi wako wanalala njaa, wazazi wako hawavai vizuri, wanateseka. Tena hata watu wengine wanashangaa, wanasema mbona una watoto, mbona wakusaidii? Watoto wamebarikiwa, watoto wamefanikiwa, watoto wamesoma, watoto wana madaraka, lakini wazazi maisha yao wanaishi maisha ya tabu kama wajazaa, wanaishi maisha ya tabu kama wana watoto waliowasomesha, wanaishi maisha ya tabu kama wana watoto waliopata kazi. Je, wewe ambaye unayenisikia, je, hayo unayoyatenda hayo ni mema? Wazazi wako wako Mabuimerafuru, wanaishi kwa shida. Wazazi wako wako mahali katika mazingira magumu, wanaishi kwa shida. Wewe uko hapa Mwanza, hey. Wewe kila siku na mke wako unapiga pisto. Pisto maana yake mapaja ya kuku. Baba yako na mama yako mwezi unaisha, hata paja la njiwa hapati. Wewe unapiga mapaja ya kuku. Je, hayo unayoyatenda wewe kama Mkristo wa kwenda mbinguni, je, hayo mambo ni mema? Ujue kumbe tumezidiwa akili na wakoma wanne. Ujue pamoja na suti yako uliyovaa na suti yangu niliyovaa, kumbe tumezidiwa akili na nani? Na wakoma wanne. Pamoja na yote unaojidai umebarikiwa kwayo, kumbe akili zako hazikutoshi. Aheri akili za wakoma wanne ambao wanajua kutenda mema, wakoma wanne ambao wanajua kusaidia, wakoma wanne ambao ni wakarimu. Mambo tuyafanyayo si mema, si mema kabisa. Mambo mnaokinzana na mchungaji si mema. Mambo mnaokinzana na wazee wa kanisa si mema. Mambo mnaokinzana katika imani sio mema. Mungu anahitaji watu wake watende mema pekee. Wanapojibizana namna hiyo, wakoma wanne wanasema hapana, leo ni siku ya habari njema, hatutasubiri paka papambazuke. Hawa jamaa wana akili kweli kweli. Angalia pointi za maana. Unajua ninakatisha ubili kwa sababu iko kipande kwamba mambo tuyafanyayo sio mema, hilo ni ubiri la siku moja. Na kipande kingine kwamba tukinyamaza madhara yatatupata ni ubiri la siku moja. Maona hiyo biashara ilivyokaa pale. Tukinyamaza madhara yatatupata. Leo ni siku ya habari njema. Ninahitaji nikwambie ya kwamba kesho sio ya kwako. Wakoma wanne wakasema haiwezekani tusubiri mpaka papambazuke, madhara yatatupata. Ndugu mpendwa, ninakwambia uliyekuja katika kambi hili, una fedha mfukoni mwako, usirudi nazo nyumbani, zitoe kwa ajili ya kununua vitabu, zitoe kwa ajili ya kurudisha zaka na sadaka, zitoe kwa ajili ya sadaka ya shukurani. Ukirudi nazo nyumbani, inawezekana madhara yatakupata, inawezekana shida ikatokea, inawezekana zikakuangamiza. Leo ni siku ya habari njema. Hata wito unapotolewa, huenda ikawa leo ni siku ya habari njema kwako, kesho sio ya kwako. Wakoma wanne hawazungumzii habari za kesho. Habari ya wokovu ni leo. Habari ya uzima wa milele ni sasa, sio kesho. Wakoma wanne wanajua ya kwamba maisha yao daima, siku wanayobarikiwa kwayo wanaifanyia kazi, siku ambayo Bwana amepatia nafasi, Bwana amepatia uhai. Na ndio maana hata jioni ya leo ninahitaji kuambia ya kwamba ukiona ya kwamba umebarikiwa kuja katika siku ya makambi, usifanye mzaha kabla, kama hujabatizwa, toa maisha yako. Kesho si ya kwako. Kesho inawezekana isiwe habari njema kwako. Leo ni siku ya habari njema, siku ya wokovu.
Subiri mpaka papambazuke, madhara yatatupata. Ukisubiri mpaka kambi liishe ufanye kitu, madhara yatakupata. Ukisubiri mpaka mikutano hii iweze kupita, utakuwa umechelewa. Usisubiri hata mapambazuko, fanya leo kwa kazi ya Bwana, fanya leo kwa ajili ya Bwana, fanya leo kwa ajili ya uzima, fanya leo kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Usisubiri ya kesho, usisubiri mpaka papambazuke. Leo ni leo kwa ajili ya Bwana. Leo ni leo kwa ajili ya Bwana. Nani ajuaye ya kesho? Sasa niambie, hivi kwa Waisraeli wote ni watu gani wenye akili kama hawa wanaozungumza vitu vyenye mantiki vya namna hiyo? Hakuna. Lakini Mungu aliweka hekima yake kwa watu walionyanyapaliwa. Aliweka hekima yake kwa watu waliokataliwa. Aliweka hekima yake kwa watu ambao wametengwa na jamii, wanaonekana hawawezi kufanya lolote. Sema ya kwamba kule Samaria wenzetu wanakufa na njaa. Samaria hakuna chakula. Vita kati ya Washamu na Waisraeli, hali imekuwa ni tete. Tena wanahojiana wao kwa wao. Si unajua ya kwamba kule Samaria watu walinunua vichwa vya punda kwa vipande 80 vya fedha. Watu walinunua vichwa, walinunua nini? MAVI ya nini? Ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Hey, nafanya mchezo wewe. Njaa ikitandika, niliwaambia asubuhi, hata hiyo MAVI ya njiwa utakula. Sasa hivi unaweza ukaona kama ni uchafu, lakini njaa ikikutandika kweli kweli mtayagombania hayo. Sasa wakoma wanne wanarejea huko nyuma vyakula vilivyoliwa. Sasa tumebarikiwa kiasi hiki, tutanyamazaje? Sasa wakoma wanne wanazidi kusemezana, wanasema ya kwamba kwa nini tusiendee watu wa nyumba ya mfalme tuwaeleze hii habari njema? Sisi tumebarikiwa, tuwaeleze hii habari njema. Unajua kuna mambo mengine hapa duniani ukibarikiwa haina haja hata ya kuleta katika mkutano mzima kwamba eti tunataka tufanye 1 2 3. Ukibarikiwa wewe nenda kwa mchungaji, mwambie mchungaji ya kwamba kuna jambo fulani ninahitaji jambo hili liweze kufanyika. Majuzi juzi nilikuwa nimeenda kusali kanisa moja. Niliposali katika lile kanisa, kuna mkuu wa wilaya sehemu fulani. Mkuu wa wilaya akawa anasema ya kwamba miaka ya nyuma nilikuwa ninasali katika kanisa hili na kanisa fulani. Sasa kabla sijahubiri wakampa nafasi ya kusema. Akasema. Baada ya kusema, na mimi hubiri langu siku hiyo Roho wa Bwana alikuwa ananiongoza kufanya mambo fulani. Sasa katika hubiri nikamwambia, mkuu wa wilaya, wewe unatuambia ulikuwa unasali kanisa hili na kanisa fulani, umeacha alama gani katika hili kanisa? Je, umetengeneza historia gani? Hata hilo kanisa jingine unalolisema umetengeneza historia gani? Ukuu wa wilaya wa porojo, ukuu wa wilaya wa maneno tu ambayo hayawezi kuweka alama. Hey, kama Bwana akikubariki fanya kitu. Sasa baada ya kumaliza ibada, mkuu wa wilaya akawaita wazee wa kanisa. Alipowaita wazee wa kanisa akawaambia, jamani, ninahitaji mniambie nifanye nini ili niweze kulibariki kanisa la Bwana. Lakini sasa unakuta wakati mwingine, yani kuna jambo linafanyika, yani kutafuta milioni 1 watu wanapambana miezi mitatu. Huku kuna watu wamebarikiwa hapa wanashindwa kwenda kwa mchungaji kwamba Bwana, hebu tumpe Bwana jambo fulani, kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu akikubariki haina maana ya kwamba ukae kimya. Mungu akikubariki maana yake ni kwamba uibariki kazi yake, ufanye Bwana anachotaka. Wakoma wanne walipobarikiwa Walipobarikiwa hawakukaa hivi hivi. Wakoma wanne walipobarikiwa wakafanya kitu pale Samaria. Swali ni hili, wewe umefanya nini kanisani kwako? Wewe umefanya nini kwa hospitali yako? Wewe umefanya nini kwa kazi ya Bwana? Sasa uone tunazidiwa akili na wakoma. Sasa wakoma wanne wakaendea watu wa nyumba ya mfalme. Walipowaendea wakawaambia mabawabu. Walipowaeleza mabawabu wakaeleza habari kwa mfalme wa Israeli. Sikiliza, Biblia inasema walipomweleza mfalme, sasa mfalme akasema kwanza habari zenyewe zinatoka kwa wakoma bwana. Hawa wakoma wana habari hawa kweli? Wakoma wanne hawa. Ujue siku zote watu waliodharauliwa, masikini, wanaonekana si lolote, hata kwenye baraza la kanisa akinyoosha mkono atanyoosha mpaka mkono utauma, apewi nafasi. Lakini yule ambaye mwenye nazo, mwenye madaraka serikalini, mwenye vishekeli vyake, akinyoosha mkono tayari amepewa. Tena hata akiongea pumba anapigiwa makofi. Ujue wanadamu ni wa ajabu sana. Ujue mtu mwenye pesa hata akikutukana unasema naamu mzee, naamu mzee. Ushamba na ujinga wa hali ya juu. Wakoma wanne wakadharauliwa na mfalme, wakoma wanne wakaonekana si lolote. Bwana, ninampenda Mungu wa mbinguni. Unapodharau watu, Mungu anainua watu. Mfalme akakemewa. Alafu ile ndume Bwana aliongoza vizuri. Ndume ile ikasema ya kwamba hapa Samaria si tuna farasi waliosalia watano. Waliosalia wangapi? Watano. Hivi swali ni hili, kanisa lako waliosalia ni wangapi? Waliosalia kwenye uongozi ni wangapi? Waliosalia katika uaminifu wa kurudisha zaka na sadaka ni wangapi? Farasi kumbe nao waliliwa. Yaani katika mji mzima wa Samaria wamebaki farasi wangapi? Waliosalia. Tena Biblia inasema waliosalia kwenye mji. Chukueni hayo farasi waliosalia, farasi watano waliosalia, muende mkahakikishe habari zinazoletwa na watu gani, na wakoma wanne. Haya bwana, wakaenda. Walipokwenda jamaa wanashangaa, njiani wanakutana na fedha, wanakutana na dhahabu, wanakutana na mavazi yaliyotupwa na Washami wamekimbia. Wewe unadhani wale jamaa nao wafike wanaanza kwenye nini? Jamaa nao walipofika, chakula, maji, wakaanza kuchukua fedha, dhahabu. Kumbe habari zilizoletwa na watu waliokataliwa zilikuwa ni habari za namna gani? Habari njema. Ninakatisha somo. Walirudi wakamwambia mfalme, mbaraka ukapatikana. Sikiliza sasa, niliwaambia hivi, unabii usipokamilika huo sio unabii unaotoka kwa Bwana. Unabii uliozungumzwa na Elisha ukakamilika. Elisha aliwaambia ya kwamba kesho majira kama haya unga mzuri utauzwa kwa shekeli, vipimo viwili vya shairi vitauzwa kwa shekeli. Lakini alitokea mwanamume mmoja ambaye mfalme alitegemea mkono wake, akampinga nabii wa Bwana. Ndivyo hata wewe unavyompinga nabii wa Bwana, ndivyo hata wewe unavyompinga mchungaji wa Bwana, ndivyo hata wewe unavyompinga mtumishi wa Mungu aliyekuja kwako. Elisha akamwambia, chakula utakiona lakini hautakila. Haya bwana, chakula kimepatikana, unabii umetimia. Mfalme wa Israeli akamwita yule akida anayetegemea mkono wake. Ujue siku zote wafalme wanakuwa na wapambe, viongozi wanakuwa na wapambe. Kumbe wakati mwingine kiongozi uliomtegemea kama mpambe, usitegemee wakati mwingine atakusaidia wakati wa shida. Haya, akamwambia bwana, sikia, embo gawa chakula. Sasa niambie, watu wamekufa, wamekula vitu vingi mpaka hivyo vya MAVI ya njiwa, wana njaa kweli kweli, halafu chakula wamekiona, hey, wanakigombania. Jamaa anagawa pale langoni, wakamkanyaga kanyaga.
Jamaa akafa mlangoni. Chakula alikiona lakini hakukila, sawa sawa na neno alilolinena mtumishi wa Bwana. Wapendwa, kuna hatari kubwa kupuuzia maonyo, kuna hatari kubwa kupuuzia neno la Bwana. Mbona yule mfalme akwenda kumsaidia? Si alikuwa mpambe wake? Alipokuwa anaona hizo purukushani zote za mauti ya yule akida, mbona akwenda kumsaidia? Wapendwa, niwaambie jioni ya leo, hata wewe jioni ya leo usipoliamini neno la Bwana, usipojitoa katika Bwana, inawezekana kabisa ukawa kama yule akida. Usikubali hata kidogo kuwa kama yule akida. Kwa nini nisikupeleke katika msalaba wa Calvary, ya kwamba Baba mbinguni anahitaji afanye mambo makubwa katika maisha yako. Utisho wa Bwana unakutosha jioni hii kutenda mambo makubwa. Tunapokwenda kuomba na kujisalimisha katika miguu ya Bwana, unamwambia Bwana, ninakuja katika siku ya leo kwa namna pekee, ninahitaji utakaso. Baba, nimechoka na dunia, ninakuja kwako. Ikiwa ni ombi lako, tembea katika Bwana. Tunapokwenda kuomba, unaweza ukasimama ukaja hapa mbele. Tunapokwenda kuomba, Baba, ninakuja, sina kitu chochote hatia ambacho kinaweza kanifanya nisijitoe maisha yangu, lakini jioni ya leo ninatoa maisha yangu kwako. Jioni ya leo ninajisalimisha kwako. Jioni ya leo unipokee Bwana. Jioni ya leo ulete utisho wako Bwana. Tembea, wachungaji wanapokuja kuwapokea, tembea kwa ujasiri. Tembea kwa ujasiri. Ubatizo mkubwa unakwenda kufanyika. Njoo kwa Yesu. Wale ambao wanampa Bwana maisha yao, tembeeni kwa ujasiri. Yesu anaona maisha yako. Usiwe kama yule akida atakayefungwa katika maisha yake, hatimaye akaukosa uzima wa milele kwa sababu ya kutoamini. Njoo kwa Bwana, kuna msaada. Njoo kwa Bwana, kuna wokovu. Njoo kwa Bwana, kuna uzima wa milele. Yesu anahitaji siku atakapokuja uweze kuokolewa. Yesu anahitaji siku atakapokuja maisha yako yawe salama mikononi mwake. Yesu anakuita, Yesu anakusihi. Mwanangu njoo, mwanangu njoo.
Makambi 2020 Pasiansi. Na imani sote tumebarikiwa na somo la Pastor Chingolo Magoti. Mpenzi mtazamaji, na huu ndo tumefikia mwisho wa ibada kwa siku ya leo. Na hapa mbele ninakuacha na kwaya kutoka Ilemela, wanakuja na wimbo unaosema Ikiwa Watu Wangu. Ikiwa Watu Wangu ndio wimbo watakaotubariki na kutuhitimishia ibada kwa siku ya leo. Mimi ni Elizabeth Nabos Manyonyi, hadi wakati mwingine, bye bye.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu mimi Bwana, na kuziacha dhambi zao walizozitenda, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu mimi Bwana, na kuziacha dhambi zao Nami nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Tujishushe na kujinyenyekesha mbele zake Mungu aliyetuumba. Tumtafute kwa bidii maadamu yu karibu, maana siku zaja zile mbaya kwa watu wa Mungu. Tuutafute uso wa Bwana, apatikana, yeye yuko tayari, atatupokea.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu mimi Bwana, na kuziacha dhambi zao walizozitenda, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu mimi Bwana, na kuziacha dhambi zao walizozitenda, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Wakati mwingine twajisahau na kudhani kwamba Bwana hatuoni na kufanya yapendezayo machoni mwetu wenyewe. Tumtafute Bwana kwa bidii kungali mchana, maana giza linasogea, hatutamwona. Sote tujisalimishe kwake Mungu,